Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya Jukwaa la Michezo tupate kukuangazia habari mbalimbali za kimichezo zikiwemo dokezo, makala na takwimu mbalimbali za kisoka. Tuanze na dokezo viwanjani. Klabu ya Simba Sports Club imetangaza kumsajili kiungo wa kati wa Senegali Babacar Sarr kwa mkataba wa miaka miwili akiwa ni mchezaji huru baada ya kuachana na US Monastir ya Tunisia. Kiungo huyo alikuwepo kwenye kikosi cha Monastir kilichofungwa goli 4-1 na Al Nassr kwenye mashindano ya Arab Club Champions Cup Julai 31, 2023 nchini Saudi Arabia. Klabu ya Simba imetangaza kumsajili winga Ladack Kasambi kutoka klabu ya Mtibwa Sugar kwa kandarasi ya miaka mitatu. Huku upande wa pili klabu ya Yanga imetangaza rasmi kumsajili winga wa zamani wa Simba Augustine Okrah raia wa Ghana kutoka klabu ya Bechem United ya huko nchini Ghana. Klabu ya Azam FC nayo imemsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Colombia Franklin Navarro mwenye umri wa miaka 24. Kiungo Donny van de Beek amejiunga na klabu ya Frankfurt kwa mkopo akitokea Manchester United. Van de Beek ataichezea klabu hiyo ya Bundesliga hadi mwisho wa msimu, japo kuna kipengele cha uhamisho wa kudumu. Raia huyo wa Uholanzi alifunga mabao 41 na kutoa pasi 34 za kuzalisha mabao katika mechi 175 alizocheza Ajax kabla ya kujiunga na Manchester United mnamo mwaka 2020. Akiwa mjini Manchester, Donny van de Beek ameifungia mashetani wekundu hao mabao mawili tu katika mechi 62 alizovalia jezi zao za Old Trafford. Klabu ya Inter Miami ya ligi kuu ya Marekani imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Uruguay Luis Suarez kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru baada ya kuondoka Gremio ya Brazil. Luis Suarez akiwa na miaka 36 anaenda Inter Miami kuungana na wachezaji wenzake wa zamani wa Barcelona akiwemo Lionel Messi, Jordi Alba na Sergio Busquets. Na kipengele cha mauzo kwa Paul Dybala ni euro milioni 13 na dili hilo lipo wazi kwa vilabu ambavyo vipo nje ya Italia, ila kwa vilabu vya Kitaliano Roma haitaweza kukubali hilo. Huku namba za Dybala msimu huu wa Serie A ni kama zifuatazo: katika michezo 12 ameshinda magoli 4 na kutoa asisti 6. Cristiano Ronaldo amemzawadia mama yake Maria Dolores Aveiro gari aina ya Porsche Cayenne SUV ikiwa ni zawadi ya siku ya kuzaliwa akitimiza umri wa miaka 69 Disemba 31. Gari hiyo ina thamani ya dola za Kimarekani 552,000 sawa na shilingi bilioni 1.38. Klabu ya Birmingham FC inayoshiriki Championship nchini England imemfukuza kocha mkuu Wayne Rooney baada ya kudumu kwenye kiti hicho kwa siku 83. Takwimu za Wayne Rooney akiwa kocha wa Birmingham FC ameiongoza timu hiyo katika mechi 15 akipoteza mechi 9, akishinda mechi 2 na kutoa sare mechi 4, akiwa nafasi ya 20 kati ya nafasi 24. Argentina ina mpango wa kustaafisha jezi namba 10 ya gwiji Lionel Messi pale atakapostaafu timu ya taifa. Hayo yamesemwa na rais wa shirikisho la mpira la Argentina Claudio Tapia, namnukuu, pale Messi atakapostaafu timu ya taifa hatutoruhusu yeyote kuvaa jezi namba 10. Hii itastaafishwa milele, ni heshima kwake, mwisho wa kunukuu. Huku klabu ya Real Madrid imemtangaza kocha mkuu Carlo Ancelotti amesaini mkataba mpya kuendelea kukinoa kikosi hicho utakaotamatika mwaka 2026. Katika misimu mitano akiwa kocha wa Real Madrid ameshinda makombe 10, klabu bingwa Ulaya makombe mawili, klabu bingwa ya dunia makombe mawili, European Super Cup makombe mawili, La Liga kombe moja, Copa del Rey makombe mawili na Spanish Super Cup makombe mawili. Na orodha ya wachezaji ghali zaidi kwa sasa duniani, namba 1 ni Jude Bellingham euro milioni 268, namba 2 ni Erling Haaland euro milioni 251, namba 3 ni Vinicius Junior euro milioni 250, namba 4 ni Rodrigo euro milioni 248, namba 5 ni Bukayo Saka euro milioni 223, namba 6 Phil Foden euro milioni 196, namba 7 ni Pablo Gavi euro milioni 175, namba 8 ni Julian Alvarez euro milioni 165, namba 9 ni Jamal Musiala euro milioni 152 na namba 10 ikimaliziwa na Martin Odegaard euro milioni 151.
Na mkongwe na gwiji wa soka Franz Beckenbauer anayechukuliwa kuwa mchezaji bora wa muda wote nchini Ujerumani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78 tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024, akijulikana kwa jina la utani kama The Kaiser. Beckenbauer aliwahi kushinda kombe la dunia la FIFA akiwa mchezaji na pia kama kocha. Aliwahi kuichezea timu ya taifa ya Ujerumani Magharibi mechi 103 kati ya mwaka 1965 na mwaka 1977 na kufanikiwa kufunga magoli 14. Pia alivalia nyuzi za Bayern Munich kwa miaka 13 kabla ya kujiunga na klabu ya New York Cosmos ya Marekani mnamo mwaka 1977 kabla ya kurudi tena Bundesliga na kuichezea Hamburg kwa misimu miwili. RIP Legend. Hii ndiyo sababu kwa nini shindano la mataifa ya Afrika linaitwa AFCON 2023 na tupo mwaka wa 2024. Kulingana na rais wa shirikisho la mpira Afrika, yani CAF, Bwana Patrice Motsepe, shindano hilo kubwa barani Afrika lilipangwa kucheza mwezi Juni hadi Julai mwaka 2023 kule nchini Ivory Coast, ila walibadili na kupendekeza ifanyike mwezi Januari hadi Februari 2024 kutokana na kipindi cha Juni na Julai nchini humo kinakuwa ni msimu wa mvua sana. Na Ivory Coast imeandaa shindano la mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1984. Pia shindano hili la mataifa ya Afrika AFCON 2023 ni la 34 tangu lianzishwe. Na muundo wa kufuzu upo hivi: timu mbili za juu kwenye makundi yote sita baada ya kukamilisha mzunguko wa tatu zitafuzu moja kwa moja hatua ya 16 bora. Pia timu nne bora zilizoshika nafasi ya tatu kikundi zitatinga hatua hiyo kuungana na hizo 12. Baada ya hapo utaratibu wa robo fainali utaendelea, nusu fainali, mshindi wa tatu hadi fainali. Kocha wa AS Roma akiongelea kuhusu timu gani itashinda taji la ligi kuu na mtandao wa The Obi-Wan Podcast anasema anaipa asilimia 51 Man City, Liverpool 49, Arsenal akisema haina nafasi. Star Neymar ataikosa michuano ya Copa America 2024 kutokana na majeraha yatakayomweka nje hadi mwezi Agosti 2024. Hayo yamethibitishwa na daktari wa Brazil Bwana Lasmar. Shirikisho la mpira Ulaya UEFA linapanga kusitisha muundo mpya wa shindano la UEFA Champions League ili wabakie na huu wa sasa. Mkongwe na mchambuzi wa michezo hivi sasa Rio Ferdinand anasema naona Jamie Carragher alitweet kitu kuhusu Van Dijk kuwa bora kuliko Vidic, wakati Torres alifunga mabao matatu katika mechi 15 dhidi ya Vidic. Nemanja Vidic kwenye Premier League amewahi kuwa beki wa kwanza kuwa mchezaji bora wa msimu, beki pekee kutajwa kuwa mchezaji bora wa msimu mara mbili. Je, ni kwa nini Man United haikufanikiwa kumsajili Harry Kane? Kulingana na jarida la The Athletic, uhamisho wa Casemiro mwaka 2022 uligharimu euro milioni 60 na nyongeza ya euro milioni 10. Gharama hizo zilihitimisha mbio za Man United kwa Harry Kane huo msimu. Hii inahusiana kwa sababu ya fedha ambazo zingetumika kumsajili na pia mshahara wake ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo angeshindwa kujinasua kwenye kanuni ya FIFA ya kipengele cha matumizi ya fedha, yani financial fair play. Kane alikuwa ndio chaguo la juu kabisa la Ten Hag la utatuzi wa tabu ya ushambuliaji pale Manchester United. Na gwiji Cristiano Ronaldo ameshinda tuzo ya mfungaji bora wa mwaka 2023 baada ya kufunga mabao 53. Tuzo hiyo inayotolewa na shirika la takwimu duniani IFFHS akiwa na umri mkubwa wa miaka 38. Cristiano Ronaldo akishinda mabao 53 akifuatiwa na Kylian Mbappe mabao 52, Harry Kane mabao 52, Erling Haaland mabao 50. Na kwa mwaka 2023 magwiji haya waliiteka dunia tangu 2008 walifanya haya. Messi akiwa na miaka 36 alishinda tuzo ya Ballon d'Or. CR7 akiwa na umri wa miaka 38 amefanikiwa kushinda tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka. Na mshambuliaji Karim Benzema anatusimulia sababu ya yeye kwa nini mpaka sasa hajapewa kadi nyekundu kwenye michezo yake 913 katika soka lake, akisema kwa nini huwa wachezaji hawakubaliani na maamuzi ya waamuzi? Huwa inanichanganya mimi pale mchezaji mwenzangu wa timu yangu akifanya hivyo, amekwisha puliza filimbi, inatosha, unataka ufanye nini? Hawezi kurudi nyuma tena kimaamuzi.
Na kwa suala la penalty VAR ipo, kwa hiyo hakuna sababu ya kulalamika. Akimaliza hivyo. Na pia kulingana na kanuni za UEFA, vilabu vya Girona na Man City havitaweza kucheza shindano la UEFA Champions League msimu ujao hata kama vitafuzu kushiriki michuano hiyo, kutokana na kushirikiana au kumilikiwa na mdhamini mmoja, yaani wale matajiri wa Kiarabu kutoka Abu Dhabi. Mapendekezo mbalimbali yametolewa kama kupunguza asilimia za umiliki, kwa sababu kwa sasa Waarabu hao wanawamiliki kwa asilimia 47, au kuuzwa kwa timu hiyo inayofanya vyema katika ligi kuu ya La Liga msimu huu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, mpendwa mtazamaji wa JLM. Mimi mtangazaji wako Harrison JR. Mpaka wakati mwingine, asanteni.